Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Boris Johnson kuwa waziri mkuu mpya wa Uingereza. Waziri wa fedha wa Kenya na katibu wake wafika mahakamani kujibu mashtaka ya ufisadi. Hujambo, hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Naitwa Mary Mgawe, karibu tena katika Duniani Leo. Baadaye kidogo tutakuletea habari nyingine moto moto kutoka pembe yote ulimwenguni. Uingereza imepata waziri mkuu mpya baada ya Boris Johnson kumshinda mpinzani wake Jeremy Hunt katika uchaguzi wa kuziba nafasi iliyoachwa wazi na Theresa May kama kiongozi wa chama cha Conservative na waziri mkuu wa nchi hiyo. Theresa May atajiuzulu rasmi kama waziri mkuu Jumatano na Johnson ataapishwa kuchukua nafasi hiyo. Kazi kubwa inayomkabili Boris Johnson itakuwa kutekeleza mpango wa Brexit, kuiondoa Uingereza kutoka Umoja wa Ulaya, lakini mkakati wake una wapinzani wengi. Johnson ameahidi kuiondoa Uingereza kutoka Umoja wa Ulaya kabla ya mwisho wa mwezi wa Oktoba, kazi ambayo ilimshinda Theresa May na kusababisha kujiuzulu kwake kama waziri mkuu. Johnson alikuwa kiongozi wa kura ya maoni iliyotaka Uingereza kuondoka Umoja wa Ulaya mwaka 2016. Alishinda uchaguzi wa leo katika chama cha Conservative kwa kura 92,153 dhidi ya mpinzani wake Jeremy Hunt aliyekuwa waziri wa mambo ya nje ambaye alipata kura 46,656. Waziri wa fedha wa Kenya Henry Rotich na katibu wake Kamau Thugge wamefikishwa mahakamani leo kujibu mashtaka ya ufisadi, siku moja tu baada ya mkuu wa mashtaka ya umma Noordin Haji kuagizwa kukamatwa kwao kuhusiana na sakata la mabwawa ya Arror na Kimwarer katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Mbele ya hakimu Douglas Ogoti, washukiwa wote walikanusha mashtaka dhidi yao. Mawakili wanaowakilisha washukiwa hao wamekuwa wakiitaka mahakama kuwaachilia wateja wao kwa dhamana. Hubbah Abdi akiwa Nairobi anaeleza sakata hii na maoni ya Wakenya kuhusiana na swala zima la ufisadi.
Waziri wa fedha nchini Kenya Henry Rotich leo amekanusha madai ambayo ameshtakiwa dhidi yake, madai ambayo yeye pamoja na katibu wake wamefikishwa mahakamani hii leo na wanashutumiwa kwa makosa ya ufisadi, matumizi mabaya ya mamlaka, kuanza utekelezaji wa mradi bila kufanya maandalizi ambayo yanayofaa. Kulingana na mashtaka ambayo wakuu hawa ambao ni wakuu wa serikali wanashutumiwa nao ni kuwa mashtaka haya yalisababisha kuzuka kwa sakata ya mabwawa ya maji ya Kimwarer na Arror katika jimbo la Elgeyo Marakwet ama eneo la bonde la Ufa. Na kulingana na mkuu wa mashtaka ya umma Noordin Haji, wakuu hawa ambao kulingana na ushahidi wao ambao wamefanya kwa miezi nyingi sana unaonyesha kuwa kwa njia moja au nyingine walihusika katika kupotea kwa mabilioni ya fedha, na inakisiwa kuwa bilioni 19 hazijulikani zilipo. Na mkuu huyo anataka kuwa kwa kuwa ni wakuu wa serikali wajiuzulu kutokana na mashtaka ambayo yanawaandama. Swala hili la bwawa la Kimwarer na Arror sio geni katika taifa la Kenya. Awali kumekuwa na malumbano baina ya kiongozi wa ODM Raila Odinga na naibu wa rais William Ruto, ambapo Raila alikuwa anasema kuwa kuna fedha ambazo zimepotea, ilhali naibu wa rais anasema fedha ziko na mradi unaendelea. Na baadhi ya Wakenya ambao tumezungumza nao wanaelezea kuwa ni hulka ya Kenya kuwashika viongozi ambao wanatuhumiwa kuwa na visa kesi zinawaandama za ufisadi, lakini wanapofikishwa mahakamani wanaachiliwa kwa dhamana. Wanaamini kuwa hadi pale mkuu wowote wa serikali atakaposhikwa na kufungwa jela ndipo haki itatendeka au swala la ufisadi litazikwa katika kaburi la sahau. Na hii hapa ni baadhi ya maoni ya Wakenya ambao tumezungumza nao leo.
Mtu yeyote ambaye anapatikana katika ufisadi, vile president alisema, akipatikana akamatwe. Hiyo sioni kama ina dosari lolote, kwa sababu ufisadi imeturudisha nyuma.
Tulianza na wakina nini Kamlesh Pattni, wakafunikia hiyo maneno, wakakuja ya nani ya Uhuru ya Ruto, wakafunikia hiyo maneno, wamekuja kwa Rotich. Yaani nyinyi mnakuja tu kudanganya wananchi hivyo tu. Sasa serikali imekuwa mabwenyenye ni kudanganya maskini, na tumechoka kabisa.
Sasa sisi tunashangaa kwa nini wanawacha mtu kama huyu. Tusikie huyu mtu yuko kwa jela. Unaona? Na hii pesa zifuatwe zirudishwe kwa serikali. Unaona?
Sakata hii ya ufisadi inayohusisha bwawa la maji eneo la Elgeyo Marakwet maarufu na Kimwarer na Arror inajiri wakati ambapo mwaka huu shirika la Transparency International iliorodhesha Kenya kuwa nambari 144 dhidi ya mataifa 180, na swala hili la ufisadi limekuwa likipigiwa upatu na Rais Uhuru Kenyatta akisema kuwa yeyote atakayepatikana na swala la ufisadi ni lazima achunguzwe na ushahidi utakapopatikana, ikiwa ni afisa wa serikali basi ajiuzulu. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Na mvutano baina ya Marekani na Iran unazidi kuongezeka. Rais Donald Trump amewaambia waandishi wa habari katika ikulu ya Marekani kwamba Washington iko tayari kwa chochote kibaya kinachoweza kufanywa na Iran. Alipoulizwa na waandishi kama ana wasiwasi kuhusu mzozo zaidi katika mpaka wa Iran kwenye mlango wa bahari wa Hormuz, Trump alionyesha kutokuwa na hofu akisema kuwa kuna watu wazuri duniani na vifaa vizuri pia kama meli ambazo zinaweza kutumika zikihitajika. Ameongeza kuwa kama Iran itafanya jambo lolote baya, basi italipa gharama kutokana na majibu yatakayotolewa na Marekani. Maelezo ya Rais Trump yamekuja muda mfupi tu baada ya Iran kuongeza mvutano zaidi ilipotangaza kwamba imewakamata majasusi 17 wa Marekani na kuwahukumu baadhi yao adhabu ya kifo. Tangazo hilo lilitolewa na Wizara ya Intelijensia ya Iran imedai kuwa majasusi walikamatwa mwaka uliopita na walikuwa wanakusanya taarifa kutoka maeneo nyeti. Wote Rais Trump na Waziri wa Mambo ya Nje wa Marekani Mike Pompeo wamekanusha madai hayo. Wabunge wa Democratic hapa Marekani katika baraza la wawakilishi na seneti wanatoa wito leo kwa wa Republican kuungana nao kupitisha azimio la kuboresha usalama wakati wa uchaguzi. Hatua hiyo imekuja siku moja kabla ya mwendesha mashtaka maalumu Robert Mueller kutoa ushahidi mbele ya kamati za bunge Jumatano kuhusu Russia kuingilia uchaguzi wa mwaka 2016. Hata hivyo, Rais Donald Trump hajafanya maamuzi ya kuangalia ushahidi atakaotoa Mueller.
No, I'm not going to be watching. Probably, maybe I'll see a little.
Hapana, sitaangalia, au pengine nitaangalia kidogo. Sitaangalia ushahidi wa Mueller kwa sababu huwezi kutafuta vipande vyote vya Apple. Hakukuwa na kuingiliwa wala kuvurugwa. Hakukuwa na kitu. Hakukuwa na matokeo yoyote yaliyoonyesha kuingiliwa uchaguzi. Wademokrati walichukizwa na hilo, walichanganyikiwa.
Chini ya uongozi wa spika wa bunge la wawakilishi Nancy Pelosi, wa Democrat wanataka kusisitiza baadhi ya maazimio yaliyopitishwa na mapendekezo ya seneti kwa ajili ya kuongeza usalama kabla ya uchaguzi unaotarajiwa kufanyika mwaka 2020. Swala la usalama wakati wa uchaguzi limechukuliwa kisiasa kufuatia uchunguzi wa Mueller, huku vyama vyote vikipingana jinsi ya kutafsiri ripoti ya mwisho ya uchunguzi wa Russia kuingilia uchaguzi wa Marekani mwaka 2016.
India inakanusha matamshi ya rais wa Marekani Donald Trump kwamba ilimwomba msaada wa upatanishi kutatua mzozo wa muda mrefu na Pakistani kuhusu umiliki wa Kashmir. Akizungumza bungeni, waziri wa mambo ya nje wa India Subrahmanyam Jaishankar amesema waziri mkuu wa India Narendra Modi hajaomba msaada wowote kutoka kwa rais wa Marekani na kueleza kwamba maswala kati ya India na Pakistan yanajadiliwa kati ya nchi hizo mbili. Trump alitangaza kwamba yupo tayari kusaidia kumaliza mzozo kati ya India na Pakistan kabla ya kukutana na waziri mkuu wa Pakistan Imran Khan. Maafisa wa polisi wamekabiliana na waandamanaji wanaomtaka gavana wa Puerto Rico Ricardo Rossello ajiuzulu. Polisi wametumia gesi ya kutoa machozi kutawanya waandamanaji waliokuwa wamekusanyika nje ya makao yake gavana huyo ya San Juan Jumatatu, ikiwa ni siku ya 10 ya maandamano. Mapema Jumatatu, idadi kubwa ya waandamanaji walijaza barabara za mji mkuu wa Puerto Rico wakitaka Rossello kujiuzulu, karibu wiki mbili baada ya kituo kinachoandika habari za utafiti kwenye kisiwa hicho kuchapisha mawasiliano ya mtandao kati ya gavana huyo na watu kadhaa walio karibu naye. Mawasiliano hayo yalionyesha kukosa heshima kwa wahanga wa kimbunga Maria kilichopiga kisiwa hicho mwaka 2017 na kuua watu 3,000 na kusababisha ukosefu wa umeme kwa miezi kadhaa. Mawasiliano pia yanaonyesha matumizi ya maneno ya chuki dhidi ya upinzani wa gavana Rossello.
Shirika la habari la serikali ya Korea Kaskazini limeripoti kwamba kiongozi wa nchi hiyo Kim Jong-un amekagua nyambizi mpya inayotarajiwa kuanza matumizi hivi karibuni. Ripoti hiyo ya leo Jumanne inajiri siku chache baada ya Korea Kaskazini kusema kwamba huenda itaondoa marufuku yake ya miezi 20 ya kufanya majaribio ya silaha za nyuklia kama hatua ya kulalamikia mazoezi ya kijeshi kati ya Marekani na Korea Kusini yanayotarajiwa kufanyika hivi karibuni. Shirika la habari la Korea KCNA limeripoti kwamba Kim ameeleza kuridhishwa na jinsi nyambizi hiyo ilivyoundwa baada ya kujifunza kuhusu jinsi mfumo wake wa silaha ulivyoundwa. Ujenzi wa nyambizi hiyo unaashiria kwamba Korea Kaskazini imekuwa ikiimarisha uwezo wake wa kijeshi licha ya mazungumzo ya kidiplomasia kati yake na Marekani kuanza mapema mwaka uliopita. Na waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amesema ni muhimu kuendelea kuiwekea Iran shinikizo zaidi huku vikwazo vikianza kutekelezwa. Netanyahu amesema hayo hii leo katika mkutano na waziri wa nishati wa Marekani Rick Perry mjini Jerusalem, siku chache baada ya Iran kukamata meli ya mafuta yenye bendera ya Uingereza, hatua ambayo London imetaja kama uharamia wa serikali kwenye mlango wa bahari ya Hormuz. Netanyahu amesema Iran inastahili kushinikizwa zaidi ili iwachane na mpango wake wa nyuklia na matamanio yake ya kiukanda. Perry amesema kuongezeka kwa idadi ya wazalishaji wa mafuta na gesi imepunguza uwezo wa Iran kuchochea bei ya mafuta duniani.
Swala la elimu limekuwa muhimu sana kati ya wagombea wa urais wa chama cha Democratic mwaka 2020, hasa wanapotafuta uungwaji mkono wa wapiga kura vijana hapa Marekani. Lakini elimu sio swala pekee linalotiliwa mkazo zaidi na vijana hao. Masuala mengine ya kijamii yanaweza kuwachochea kushiriki uchaguzi wa mwaka 2020 kama anavyoripoti Kenneth Bwire katika taarifa iliyoandaliwa na Sahar Majid wa VOA.
Kwake Samantha McAllister, mwanafunzi wa mwaka wa tatu katika chuo kikuu cha Amerika hapa Washington DC, ada kubwa na deni la kulipia mkopo kwa ajili ya elimu ndiyo maswala makuu yanayoandama kizazi chake.
Cost of university.
Gharama ya ada katika vyuo vikuu imekuwa ni jambo gumu sana kwa wanafunzi, hata katika vyuo vya kijamii na vyuo kwenye majimbo. Katika vyuo binafsi kama ninaposoma, mambo yanakuwa magumu kabisa, licha ya kwamba sio mojawapo ya shule zenye gharama ghali nchini.
Sonsia Coleman wa kundi la kutetea maslahi ya vijana anakubaliana na hili.
I think higher education.
Nadhani elimu ya juu na deni kwa wanafunzi ni swala kubwa sana na linaathiri uwezo wa vijana kuhudhuria masomo shule, kununua nyumba na hata kufanya uamuzi wa kuwa na watoto, na hivyo kuathiri maisha yao na fursa za kiuchumi. Ni swala kubwa, swala muhimu sana kwao.
Wagombea wa urais wa Demokrat wametoa mapendekezo kadhaa kuhusu elimu ili kuwavutia wapiga kura vijana. Wataalamu wanasema baadhi ya mapendekezo hayo yanaonekana ya kweli kuliko mengine.
I think the least likely of the plans is loan forgiveness, especially.
Nadhani kati ya mipango yote ile ambayo haiwezi kutekelezwa ni kutoa msamaha wa kutolipa mkopo wa elimu kwa sababu ni gharama ghali na itakuwa sera nzuri. Elimu ya bure katika vyuo inaweza kutekelezwa hasa kama ni mfumo wa kutoa elimu bila malipo katika vyuo vya kijamii.
Baadhi ya mambo hayo ya kijamii ni maalum tu kwa kizazi cha vijana kwa sababu hayakuwepo kwa wakubwa au wazee wao.
I think civic engagement, just
Shiriki katika uchaguzi pamoja na uhamiaji, hilo ndio swala muhimu linaloendelea kuwa kubwa sana kwa vijana na wenye ndoto ya maisha mema.
Taasisi ya siasa katika chuo kikuu cha Harvard ilitoa matokeo ya kura ya maoni wakati wa msimu wa machipuko iliyoonyesha kwamba Joe Biden na Bernie Sanders wanaungwa mkono zaidi na wapiga kura vijana. Lakini tangu wakati huo umaarufu wa seneta Elizabeth Warren na meya wa Indiana Peter Buttigieg umeongezeka marudufu. Wakati kuna uwezekano wa kuwepo idadi kubwa ya wapiga kura vijana kuliko wazee katika uchaguzi wa mwaka 2020, tangu jadi wengi wao huwa hawajitokezi wakati wa kupiga kura. Hata hivyo, hilo linaonekana kuanza kubadilika polepole na wagombea wa urais wanalazimika kubadilisha ahadi zao ili kuwavutia vijana. Kenneth Bwire, Sauti ya Amerika, Washington DC.
Hii ni Duniani Leo, tutarejea baada ya tangazo hili.
Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Boris Johnson kuwa waziri mkuu mpya wa Uingereza. Waziri wa fedha wa Kenya na katibu wake wafika mahakamani kujibu mashtaka ya ufisadi. Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Polisi wa Hong Kong wamesema wamewakamata watu kadhaa na wanaendelea kuwasaka wengine kufuatia vurugu na ghasia zilizozuka usiku wa kuamkia jana zilizopelekea kujeruhiwa kwa zaidi ya waandamanaji 40 wa kutetea demokrasia. Haya yanajiri huku viongozi wa tabaka mbalimbali nchini China wakiendelea kulaani vitendo vya washambuliaji hao wenye msimamo mkali ambao walivamia majengo ya ofisi za utawala mjini Hong Kong. BMJ Muriithi anatuarifu zaidi.
Waandamanaji hao wanatuhumiwa kwa kuzua fujo na kuharibu mali walipovamia jengo la serikali la baraza la wawakilishi mjini Hong Kong. Mamia ya watu waliojifunika nyuso zao wakiwa na mavazi meupe walivamia waandamanaji wa kutetea demokrasia, waandishi wa habari, mtunga sheria mmoja na mpita njia mmoja usiku wa kuamkia jana, na takriban watu 45 walijeruhiwa. Tung Chee-hwa, makamu mwenyekiti wa kamati ya kitaifa ya 13 ya chama cha CPCC, alitoa taarifa jana Jumatatu na kulaani vikali vitendo hivyo vya waandamanaji.
这是 对国家的主权的一个冲击，是对一国两制和中央权威的公然的 挑
Hili ni jambo la kustusha na ni changamoto kubwa kwa sera za kisiasa za serikali moja yenye mifumo miwili pamoja na mamlaka ya serikali kuu.
战，令 人愤慨。
Hakika ni jambo linalokasirisha sana.
我对这些 不法的行
Ninalaani vitendo hivyo vya ukiukaji wa sheria na ni lazima waadhibiwe kwa mujibu wa sheria.
为严厉的 谴责，
Ni lazima tuwatafute waliohusika na kuwachukulia hatua za kisheria.
对他们的 行为，我们必须。
Kinyume na ilivyotarajiwa na baadhi ya wakazi wa mji huo, wakati wa tukio hilo, maafisa wa polisi wa kupambana na ghasia walifika kwenye eneo la tukio baada ya zaidi ya dakika 30 ambapo washambuliaji hao walikuwa tayari wameshaondoka. Wakati huo huo, afisa mkuu wa utawala wa Hong Kong Carrie Lam, ambaye anakabiliwa na mzozo, amewahutubia waandishi wa habari na kukitaja kitendo hicho kuwa kisichokubalika.
特區政府必 須喺呢度強烈譴責部分激進嘅示威者，係 惡意包圍衝擊中聯辦大樓，而且係污損國徽，公然挑 戰國家嘅主權，觸 碰一 國兩制呢。
Hili ni shambulizi kwa utawala wa kitaifa. Mji mzima umeshangazwa na jambo hilo. Serikali maalum ya kieneo inachukulia swala hili kwa umuhimu mkubwa na itahakikisha kwamba wahusika wanakabilianwa nao na sheria itachukua mkondo wake.
Mwenyekiti wa pili wa kamati ya kitaifa ya CPCC alisema kwamba vitendo hivyo ni kuikosea heshima serikali kuu ya China bara.
这并不只是一般的公共事件，这并不只是一般的公共秩序 或 者公安的事件，而是 对我们国家的尊严的侮辱，对国家、对香港行使 主权的 这个。
Hili ni jambo baya sana na sio ukiukaji wa sheria wa kawaida. Ni kuikosea heshima nchi yetu na ni changamoto kwa China, utawala wa China dhidi ya Hong Kong.
Haya yote yanajiri huku mzozo unaomkabili Carrie Lam, afisa mkuu wa utawala katika mji huo wa Hong Kong, ukiendelea kutokota huku waandamanaji wakimtaka ajiuzulu. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.
Kiongozi wa upinzani nchini Venezuela ameitisha maandamano nchi nzima kulalamikia ukosefu wa umeme kote nchini, ikiwemo katika mji mkuu siku ya Jumapili, na kufufua tena hofu ya ukosefu wa umeme iliyopelekea nchi hiyo kutumbukia katika machafuko miezi michache iliyopita. Juan Guaido, ambaye Marekani na nchi zingine zaidi ya 50 zinamtambua kama kiongozi halali wa Venezuela, amesema raia wa Venezuela hawataishi kwa mazoea ya kuwepo majanga. Shughuli zilikwama kabisa katika mji mkuu wa Caracas kufuatia ukosefu wa nguvu za umeme uliosababisha taa za traffic kuzima kabisa sawia na usafiri wa treni ya chini ya ardhi wakati watu walikuwa katika harakati za kurudi nyumbani. Kampuni ya usambazaji wa umeme inayomilikiwa na serikali Corpoelec imeripoti hitilafu za kimitambo na kusema ukosefu wa umeme ulitokea tu katika baadhi ya sehemu za Caracas. Lakini mitandao ya kijamii inaripoti kwamba nchi nzima ilishuhudia ukosefu wa umeme. Bila kutoa ushahidi, Rais Nicolas Maduro amelaumu matukio ya kukosekana umeme kuwa shambulio la makusudi linalopangwa na Marekani. Guaido ameandika ujumbe wa Twitter kwamba serikali imepuuza uimarishaji wa mfumo wa umeme na kusababisha umeme kupotea kila mara.
Ukosefu wa umeme ulitokea kila mara nchini Venezuela mwezi Machi na kupelekea sehemu kubwa ya mji mkuu wa Caracas kukosa umeme na maji kwa takriban wiki nzima. Naam, na katika makala yetu ya afya hivi leo tunaangazia mapambano ya mlipuko wa Ebola huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao hivi sasa umetangazwa kuwa ni dharura ya kimataifa, huku watu zaidi ya 1600 wamefariki katika kile ambacho kinaelezwa kuwa ni mlipuko mbaya sana katika historia. Lakini leo tunamzungumzia daktari mmoja ambaye aliwahi kukumbwa na Ebola na hivi sasa baada ya kupona yuko mstari wa mbele kabisa katika kuwasaidia wagonjwa wa Ebola. Hadija Riami anasoma ripoti kamili.
Dr. Kambale Songo Philemon anafanya kazi katika kituo cha afya ambacho ni mahsusi kwa ajili ya kushughulikia wagonjwa wa Ebola katika mji wa Beni. Dr. Kambale aliwahi kukumbwa na virusi vya Ebola Novemba mwaka jana wakati alipokuwa akifanya kazi katika chumba cha dharura kwenye hospitali ya mjini humo. Akizungumza na kituo cha television cha Sky News cha Uingereza kuhusu yale yaliyomsibu alipokumbwa na virusi hivyo, anaelezea.
Je me suis jamais senti comme ça.
Nilikuwa sijisikii vibaya, kwa hiyo niliomba nifanyiwe uchunguzi wa damu. Madaktari wengine walikuwa na mashaka, waliniambia huwezi kupata Ebola. Ingawaje waliniambia hivyo, lakini jinsi nilivyokuwa najihisi, nilijua fika kuwa ilikuwa ni Ebola.
Philemon aliiambia Sky News kwamba hofu ilikuwa kubwa sana, maana unakuwa kati ya uhai na kifo. Mlipuko huu ukiwa takriban ni mwaka mmoja tangu uzuke huko nchini DRC, umetangazwa ni dharura ya kimataifa na nchi jirani ya Sudan Kusini yenye mfumo dhaifu wa afya, ndio jambo linalotia wasiwasi mkubwa sana baada ya kesi moja ya Ebola kuthibitishwa karibu na mpaka wake. Wataalamu wa afya wanasema wanahitaji kuongeza zaidi juhudi za kuzuia. Wakati huo huo, waziri wa afya wa DRC Oly Ilunga jana amejiuzulu wadhifa wake baada ya kuvuliwa majukumu ya kusimamia mlipuko wa Ebola na hivyo kufungua njia kwa kuzinduliwa kwa chanjo ya pili ya kudhibiti kusambaa kwa ugonjwa huo nchini humo. Mwishoni mwa wiki, rais wa DRC Felix Tshisekedi alimteua Jean-Jacques Muyembe, mkuu wa taasisi ya utafiti wa afya nchini Kongo, kuongoza timu ya kuratibu majibu ya serikali kwa Ebola, nafasi ambayo awali ilikuwa inashikiliwa na Ilunga. Kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters, katika barua yake ya kujiuzulu, Ilunga alipinga uamuzi wa kupelekwa kwa chanjo ya pili ambayo ilitengenezwa na kampuni ya Johnson and Johnson na kuungwa mkono na shirika la afya duniani WHO. Ilunga amesema chanjo ya Johnson and Johnson haijaidhinishwa kwa inafaa na kupeleka chanjo hiyo nchini DRC kutawachanganya watu mashariki mwa Kongo ambako wafanyakazi wa afya wanajitahidi kukabiliana na habari potofu kuhusu ugonjwa huo. Khadija Riami, VOA, Washington.
Shukrani Hadija Riami kwa taarifa hiyo. Lakini sasa tukiendelea na habari za afya, tuungane na mwandishi wetu wa Kinshasa, Saleh Mwanamilongo. Saleh, inaonekana kuna mvutano hapo baada ya waziri wa afya kujiuzulu jana na Rais Felix Tshisekedi kuingia katika kamati ya kupambana na Ebola. Hebu tueleze kwa ufupi.
Ndiyo Mary, ni kwamba hatua hiyo ya Rais Felix Tshisekedi ya kuweza kuachisha kazi waziri wa afya Oly Ilunga kwa ajili ya kupambana imeonekana na wengi kwamba hatua ambayo imedhihirisha kutokuweko na uhusiano mzuri baina ya Oly Ilunga na Rais Felix Tshisekedi, ambayo sio tu siku za hivi karibuni, bali toka kuapishwa kwa Rais Tshisekedi hawana uhusiano mzuri, na kwa hiyo
Basi Saleh Mwanamilongo, naona tutawasiliana tena na baadaye. Kumradhi mtazamaji, tuna matatizo kidogo ya mitambo, hatuwezi kuendelea na mwandishi wetu Saleh Mwanamilongo huko Kinshasa. Lakini vile vile huko huko Kinshasa, Rais Tshisekedi ameanza kampeni rasmi ya kupambana na ugonjwa wa polio. Tuangalie taarifa nyingine ambapo Umoja wa Mataifa unasema hali ya chakula nchini Zimbabwe inaelekea kutoka katika mzozo na kuingia katika hali ya dharura. Inasema idadi kubwa ya watu wanaokabiliwa na hali ya ukosefu wa chakula kwa sababu ya hali ya hewa ya El Nino ambayo imesababisha ukame na kuendelea kwa matatizo ya kiuchumi. Tusikilize tena taarifa hii inayosomwa hapa na Hadija Riami.
Plaxidis Chibura anaishi katika kitongoji maskini sana cha Epworth, ni mwendo wa chini ya saa moja kusini mashariki mwa mji mkuu Harare. Ni mji mmoja tu nchini humo wenye shida kubwa sana ya chakula cha msaada. Mwanamke huyu mwenye umri wa miaka 48 ambaye hana ajira anasema anakumbwa na matatizo ya kuwapatia chakula wajukuu zake.
Tumeamua kula mla mmoja tu kwa siku. Wakati mwingine tunakula mboga mboga ambazo tumelima kwenye kibustani chetu. Tunajitahidi kupata fedha za kununua chakula. Natamani wafadhili wangetuletea chakula hasa kwa ajili ya watoto, kwa vile mimi sina kazi. Hata kulipa ada ya shule nashindwa kabisa. Mmoja wao ni mgonjwa, kwa hiyo kuna bili za matibabu. Wanakwenda shule bila ya chakula kwa vile hatuna chakula.
Mashirika ya misaada ya Umoja wa Mataifa na serikali wanasema Zimbabwe inahitaji kiasi cha dola milioni 218 ili kuepuka njaa kwa kiasi cha watoto milioni 5.5 kati ya sasa na mwezi Aprili mwaka 2020. Huu ndio wakati wa mavuno yajayo na inatarajiwa pengine hali ya mvua inaweza kuwa nzuri zaidi. Umoja wa Mataifa hivi sasa unawasihi wakulima kuwekeza zaidi katika kilimo cha umwagiliaji au kwenye nafaka zaidi ili kuifanya nchi iwe na hali nzuri ya chakula. Ukame unaoendelea umeharibu mazao hasa mahindi ambayo yanatumiwa kama chakula kikuu, ugali ambao ni mlo wa kila siku. Kwa kuongezea, kimbunga Idai cha mwezi Machi kimeharibu mazao mengi wiki chache kabla wakati wa mavuno. Bisho Parajuli, mratibu wa mashirika ya misaada ya Umoja wa Mataifa, anaelezea zaidi.
Unfortunately, we're moving from crisis to emergency.
Bahati mbaya tunaondoka katika mzozo, tunaingia katika hali ya dharura ambayo ni mbaya sana. Pia changamoto za kiuchumi ambazo nchi inakabiliana nazo, watu wamepoteza mapato yao. Hali kwa kweli ni mbaya sana. Tunategemea ukarimu wa jumuiya ya kimataifa kulingana na matatizo ya kiuchumi Zimbabwe, na hivyo kuitegemea jumuiya ya kimataifa kwa kiasi kikubwa zaidi.
Anasema Marekani, Uingereza na Umoja wa Ulaya umekuwa wakarimu kwa kutoa chakula cha msaada katika siku zilizopita na kuna matumaini kuwa wataendeleza tena ukarimu wao. Bahati mbaya, ukarimu kama huo haufanyi vya kutosha kuhakikisha kuwa Harare na miji mingine nchini humo ina maji safi ya kunywa. Mji wa Harare unasema mabwawa yake mawili yamekauka kabisa na mengine yaliyopo yanaelekea kukauka. Mgao wa maji umeanza mjini humo. Uchumi mbaya pia umepelekea uhaba wa dawa za kusafisha maji na kuongeza wasiwasi wa kuzuka kwa magonjwa yanayohusishwa na maji yasiyo salama kama vile kipindupindu. Hii itaongeza matatizo kwa watu kama Plaxidis Chibura ambaye kwa wakati huu kwa kiasi kikubwa ana wasiwasi, hajui atawezaje kupata chakula kwa ajili ya familia yake. Khadija Riami, VOA, Washington.
Tunakamilisha Duniani kwa Leo. Tuonane tena kesho.